Lakini leo mmeshinda. Mmepitia kushindwa kwingi, lakini leo mmeshinda. Pamoja na hayo yote, hongereni, twawapongeza sana. Hongereni maharusi, hongereni sana.
Mmefanya uamuzi mzuri, uamuzi wenye busara. Mmefanya uamuzi mzuri, uamuzi wenye busara. Twawapongeza, hongereni sana.
Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Acha kumpinga Mungu mwanadamu, kaa mbali na ndoa ya watu.
Wewe mwanadamu, wewe alichokiunganisha Mungu hakuna wa kutenganisha.
Tangulizeni Mungu, mpeni nafasi ya kwanza katika ndoa yenu. Tangulizeni Mungu, mpeni nafasi ya kwanza katika ndoa yenu.
Kila kitu mwiteni yeye, mambo yote mwambieni yeye. Kila kitu mwiteni yeye, mambo yote mwambieni yeye. Tangulizeni Mungu, mpeni nafasi ya kwanza katika ndoa yenu. Tangulizeni Mungu Baba, mpeni nafasi ya kwanza katika ndoa yenu.
Uwepo wa Bwana ukae pamoja nanyi. Amani ya Kristo yatangulie. Mungu akawabariki, akawe ngao yenu. Mungu awe mshauri, awasimamie kwa kila hatua, abariki nyumba yenu.
Mmepitia magumu mengi, lakini leo mmeshinda. Mmepitia kushindwa kwingi, lakini leo
Wakati wa tangu.
Yes. Alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari. Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.
Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza.
Bariki, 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 bariki. Mzee mnaniangusha.
Kwa imeandikishwa tarehe 20 mwezi wa 8 2023. Mpaka sasa tunapoadhimisha ibada hii, mimi mchungaji sijapokea pingamizi lolote lenye kuweza kuzuia ndoa hii isifungwe. Kwa hiyo kwa mamlaka niliyopewa naifungua rasmi ibada hii katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ameni. Baada ya hapo nikaribishe wimbo waimbaji, karibu.
Bwana harusi leo wafunga ndoa, bibi harusi leo wafunga ndoa, tunawaona leo mnapendeza, kama mlivyopendana, hatari kwenu kama mtaachana. Bwana harusi leo wafunga ndoa, bibi harusi leo wafunga ndoa, tunawaona leo mnapendeza, mkapendane kama mlivyopendana, hatari kwenu kama mtaachana. Bwana harusi, mke umepata, tabia zako za ujana hizo ziachilie, kusutasuta mke wako ni mwiko ndugu yetu. Bwana harusi, mke umepata, tabia zako za ujana hizo ziachilie, kusutasuta mke wako ni mwiko ndugu yetu. Bwana harusi leo wafunga ndoa, bibi harusi leo wafunga ndoa, tunawaona leo mnapendeza, mkapendane kama mlivyopendana, hatari kwenu kama mtaachana. Bwana harusi leo wafunga ndoa, bibi harusi leo wafunga ndoa, tunawaona leo mnapendeza, mkapendane kama mlivyopendana, hatari kwenu kama mtaachana. Bibi harusi, mke umepata, tabia zako za ujana hizo ziachilie, kugeuzauza shingo yako ni mwiko ndugu yetu. Ndio. Bibi harusi, mme umepata, tabia zako za ujana hizo ziachilie, kugeuzauza shingo yako ni mwiko ndugu yetu. Bwana harusi leo wafunga ndoa, bibi harusi leo wafunga ndoa, tunawaona leo mnapendeza.
Namba 196 tunapojiandaa kupokea ujumbe wa neno la Mungu. Tumwabudu Mungu namba 196 tunapojiandaa kupokea ujumbe wa neno la Mungu. Upendo wa Mungu wetu ndio jua letu, kutung'azia moyoni, kufuta uchungu, giza ukoma na mchana hutokea sasa. Furaha tupu na shangwe huwa moyoni. Upendo huu una nguvu, tangu mwanzo na daima atupenda. Na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote tunapoanza kupokea ujumbe wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tutasoma kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 28, lakini tutaendelea Kama mafundisho kupata habari zingine zinazohusiana na tukio la leo. Mwanzo 1:28. Neno la Bwana linasomeka. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Amen. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, uliyeumba uumbaji wako kwa muda wa siku 6 kwa ukamilifu, na vyote ukaona ni vema, ukamkirimia mwanadamu mamlaka ya kutawala na kutisha vyote ambavyo umeviumba kwa muda wa siku 5. Siku ya leo ni siku ya pekee katika habari hizi njema, kwamba Mungu wewe umeamua kutubariki watoto wako, kumbariki kila mmoja aliyeshiriki ibada hii, hasa kwa ajili ya tukio la vijana wetu hawa ambao leo wameona umuhimu wa kuunganishwa vile Yesu, vile Mungu anavyonena katika neno lako takatifu ya kwamba mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mke wake na mume wake, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Tunakuomba utubariki sisi ambao tumekuja kama mashahidi kushuhudia tendo hili na tukio hili kwa siku ya leo. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu Kristo asifiwe sana. Tuna kila sababu tena ya kumshukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Jana tumekuwepo hapa kwa ibada, tukajifunza mambo mbalimbali, na hatima yake tulimuomba binti yetu kwamba anapoingia maisha mapya kuanza, anatakiwa aangalie marafiki aliyokuwa nao wa kiume na wa kike, kwamba kuna wakati sasa rasmi ambao atakuwa na rafiki mmoja, hawa wengine wote watapungua, lakini atabakia rafiki muhimu peke yake. Si kwamba wengine wanazuiliwa, katika ibada rasmi ya leo, katika ibada rasmi ya leo marafiki watakuwepo, wa kike na wa kiume watakuwepo, lakini katika ibada ya ndoa wengine hawana nafasi. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu alombwaye. Alafu nikawafundisha kwamba kuna wanawake wengi duniani, lakini kumpata mwanamke ni kazi, ni mtihani. Nikasema ni mtihani. Wanawake wapo wengi, lakini kumpata mwanamke ni mtihani. Lakini leo hii tunajifunza tena kwamba kila mara tunapohudhuria ibada muhimu za matukio haya ya sikukuu ya harusi au ya ndoa, hatuna budi kujiuliza kuwa kwa nini watu wanataka kufunga ndoa? Kwa nini watu wanataka kufunga ndoa? Ipo faida gani ya kufunga ndoa na ipo hasara gani ya kufunga ndoa? Haya mambo yapo mawili. Kuna faida kubwa sana ya kufunga ndoa na ipo hasara ya kufunga nini? Bwana Yesu asifiwe. Mtu alombwaye. Mumesa pekombole faida. Mnaweza kuniambia faida? Mnaweza kuniambia hasara? Kisheria, mke wa ndoa kwa utaratibu ndiye mwenye kuhesabiwa haki katika ndoa. Tuna ndoa za inaruhusu mke mmoja mme mmoja, lakini sio mke na waume au mme na wake. Hiyo sio ndoa ya Kikristo. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo sio ndoa ya Kikristo. Hasara ya kufunga ndoa, ningesema kwa mfano, jana nilifundisha somo kwamba unapokuwa umekubali kuwa mke wa mtu, umefungwa, huna uhuru wa hiari kuamua unavyotaka, kwa sababu umefungwa na mme wako, mme amefungwa na nani? Na mke wake. Kwa hiyo uhuru wa hiari haupo, haupo. Ukiona mtu anafanya uhuru wa hiari ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya watu. Yesu Kristo amefundisha hivyo. Anasema kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya watu hata Musa akaamuru talaka. Ipo hasara kubwa sana. Siwasemi ninyi ambao hamjafunga ndoa, najua kanisa lote ni wachache sana, labda 37% pengine ndio wamefunga ndoa humu ndani. Uongo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema neno baya mtachukia. Nikisema mmepangishana mtachukia. Lakini kwa uhalali wa ndoa ningesema ndoa zote ni za kupangishana. Uongo? Lakini katika ndoa za kimila mnahesabiwa haki kwa sababu kikaa na mke miezi mingapi? Mitatu, ni mke halali.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna changamoto, kuna watu wasioheshimu ndoa zao. Wapo watu wasioheshimu ndoa zao, wanabariki ndoa zao. Kuna kitu ambacho tunawaunganisha kwenye ndoa, pete. Akipewa pete anaanza kuonea aibu pete yake, anatembea mikono mitupu. Ikukala ni pete myabaje mnywabaji vile mwezi kuonanea tabu. Ileke si pete kwenye. Naomba waliofunga ndoa hapa kama wana pete kwenye vidole vyao wanyoshe mikono. Mazito matatu. Mazee. Wapo nataka uhuru wa hiari. Maana kwenye ndoa nimesema ya kwamba kwenye ndoa hakuna uhuru wa hiari. Kwa hiyo ninyi mnao ficha ficha pete zenu, mnataka msiwe na uhuru wa hiari. Mnataka mwe huru huria. Bwana Yesu asifiwe. Hatujawa huru huria kwa sababu Roho wa Mungu ndiye mwenye ulinzi zaidi kuliko pete. Unaweza ukavaa pete, hakuna mwenye thamani kuliko mtu mwingine. Wote wameumbwa kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Hata kama Biblia inasema mke ni mume ni kichwa cha nini? Cha nyumba. Si kwamba kunyanyasa mwingine kwa sababu ni kichwa wanaume. Hapana. Sio kunyanyasa mwingine kwa sababu ni kichwa. Mwanamume na mwanamke aliwaumba. Sasa ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 anazungumza kwamba alimuumba Adamu kwanza. Ukitafakari maana ya Adamu ni nini, utakuta maana ya Adamu ni mtu. Mtu aliumbwaje? Anakuja mtu kama alivyo. Mungu ataamua yeye kutoa zawadi. Tunasema ni zawadi. Unapopewa zawadi na unapokosa zawadi huwezi kumlaumu nani? Mungu. Mshukuru, mshukuru, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Isiwe milango ya mafarakano. Kama hili neno anaposema ya kwamba zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Sasa kuna watu wengine wajeuri jeuri, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Huwezi ukajaza nchi peke yako. Huyu atajaza hapa, mwingine pale, mwingine kwenye familia, mwingine kwenye familia, sawa? Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Amen. Kwa hiyo anasema ya kwamba mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, kutawala viumbe vya nchi kavu na vya baharini na kadhalika. Ndoa ina msingi katika neno la Mungu, si kwamba imeanza tu, ina msingi katika neno la Mungu. Ukisoma habari za msingi wa ndoa kwenye kitabu cha Mwanzo kwamba Adamu alipokuwa amepata usingizi, anaposhituka kwenye usingizi anakuta kasichana kamekaa pembeni, kasichana. Sema, hey, kaka kametoka wapi? Alikuwa mpweke. Lakini anapomuona msichana pembeni anaanza kuimba wimbo wa sifa akimtukuza Mungu. Nyama katika nyama yangu, mifupa katika mifupa yangu. Anamtukuza Mungu. Nyama katika nyama yangu, mfupa katika mifupa yangu. Wapo wengine wana nyama katika nyama zao na mifupa katika mifupa yao. Lakini utakuta wanakunguta mifupa yao. Hivyo ndipo ulonde panga kutema. Waliimba wimbo akasema nyama katika nyama yangu, mifupa katika mifupa yangu. Mungu aliumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kwa hiyo katika hao wawili hakuna mtu wa kumzidi mwingine. Ila majukumu yetu yametofautiana. Majukumu yametofautiana. Ingawa kuna wakati wamama wametamani tamani kuiga shughuli za wanaume, wanaume nao wametamani tamani kuiga kazi za wanawake, wakashindwa. Kama umeweza kujenga dari, umeweza kupaua nyumba, wewe mwanamke ni kipawa kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kutoka kwa Mungu. Kuna mambo mengine ni special, hakuna mwingiliano. Jinsi ya kike ni ya kike, jinsi ya kiume ni ya kiume. Mme na mke wote wana thamani moja mbele za Mungu, na hakuna mwenye kumzidi mwenzake, bali wote ni sawa mbele za Mungu. Maana ya ndoa tunafahamu wazi kabisa ya kwamba ndoa ni watu wawili wa jinsia tofauti wakipatana kuishi pamoja kwa hiari, si kwa kulazimishwa, si kwa kulazimishwa. Naomba hapo nitulie, si kwa kulazimishwa. Kuna mazingira mengine yamekuwa yakilazimisha eti, si kwa kulazimisha. Ndoa ni mapatano ya watu wawili waliopatana kwa hiari yao wenyewe kuishi pamoja, kuwa wamoja, mwili mmoja. Ndoa ni chuo, mahali ambapo kila mwanandoa anapaswa kuwa mwanafunzi wa kujifunza toka kwa mwenzake. Jana nimefundisha kwamba usipotaka kujifunza utaferi, utaferi katika maisha ya ndoa, kwa sababu kila wakati tunaendelea kujifunza, tunaendelea kujifunza, kujifunza mpaka wakati wa mwisho. Hakuna mtu aliyekamilika. Hakuna mtu aliyekamilika. Nilifundisha kwamba ukiferi, jifunze, unarekebisha, unatengeneza, unasonga mbele.
Wala sio kuonea aibu mahali ambapo umeshindwa katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mtu alumbwage sana. Amina. Ndoa ni agano au patano, hao wawili kuwa mwili mmoja maisha yao yote na sio nusu nusu. Hivyo hivyo mke ana wajibu wa kumpa mmewe haki yake, na anasema mke hana amri juu ya mwili wake. Huo sio mwili wake, ni mwili wa mume wake. Na mume hana amri juu ya mwili wake, ila mke wake ndiye mwenye amri ya mwili wake. Sasa hapo ndipo mtakumbuka kwamba hakuna ndoa ya mwanamume na wanawake na hakuna ndoa ya mwanamke na wanaume. Nasema vivyo hivyo, mume hana amri juu ya mwili wake bali mkewe. Ndoa ni kwa ajili ya kupata watoto pia. Ni kwa ajili ya kupata watoto. Ingawa watoto tunasema ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kupata au kukosa hakubadilishi ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mtu alumbwaje? Amina. Mtu alumbwaje? Amina. Kupata au kukosa hakubadilishi nini? Ndoa. Kuna watu wengi wanawanyanyasa wake zao wakikosa. Utakuta ndani ya familia wengine wanalumbana. Baba anamlumba mama, uzai. Mawifi wanawalumba, mnajaza choo takataka. Wana ndugu hivyo hivyo. Pole sana mama. Pole sana mama. Asante. Pole sana wamama. Asante. Pole sana wamama. Asante. Pole sana wamama. Asante. Asante sana wa baba mnaoishi kwa amani na wake zenu. Mkikosa zawadi, hebu tuwapigie vigelegele wa baba. Tena tena vigelegele. Wanafahamu, wanafahamu. Unajua maumbile yetu yana Mungu. Waweza kusema wewe una tatizo, unajaza choo, kumbe choo unajaza mwenyewe.
Ndio.
Unajua unapoangalia mbele huwezi kuangalia kisogo huku. Ni rahisi kutazama mbele lakini sio kutazama nyuma.
Amina.
Kwa hiyo kupata watoto au kukosa watoto hakubadilishi ndoa. Ndoa ni kwa ajili ya furaha na faraja. Ukiona huna furaha siku hiyo umekoseana, wewe usifanye ibada. Eti Mika, mkikoseana na mke wako usifanye ibada. Sawa? Usifanye ibada kama mmekosana, mmekoseana, tulieni, zungumza kwanza alafu muimbage ibada zenu. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Mtu alumbwaje? Ndipo mtakapoziona baraka za Mungu. Kuna mambo yanayoweza kuharibu ndoa za watu walio wengi. Uchafu. Kwa sababu ninazungumza ndoa, ninataja uchafu kwa maana ya ndoa. Tendo la ndoa linaruhusiwa katika ndoa, sio nje ya ndoa. Anaita. Tendo la ndoa linaruhusiwa katika ndoa, sio nje ya Mika. Tendo la ndoa linaruhusiwa katika ndoa na wala sio nje ya. Wanaofanya nje ya ndoa ni kiburi chao kwa ugumu wa mioyo yao. Marko 10 mstari wa 4 hadi wa 5. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Mtu alumbwaye. Mtu alumbwaye. Ninaposema kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, wakati mwingine mtu unaweza kuwa umekosa kufanya nini? Kuelewa jambo fulani. Lakini ukishaelewa unajua kwamba kumbe hapa nilichelewa. Mungu nisamehe. Mungu anabadilisha maisha yanakuwa mapya.
Amina.
Lakini si kwa kukusudia. Si kwa kukusudia. Kuna mambo mengine ambayo yanaweza yakaharibu ndoa. Mavazi yasiyokuwa yana staha. Unajisikia vizuri? Ati anaita ubadumika legeza shomlege mpaka tena wengine wanalegeza mpaka kwamba nusu ya matako sio nusu ya matako. Kuchura na wapo nkolile begeti kya kujipoleka muno. Kwa hiyo ukijua hivyo kwamba wewe huwezi ujisikii vizuri, basi unatakiwa wewe usimfanyie mwenzako hivyo kwa sababu atajisikia vibaya. Jana tumejifunza kwamba utakapokusafiri mwanamume mwanamke wako muulize nivae nguo gani. Chepuka wako tena gogani gogogo pamonga baba. Ora kama tuna gogani gogogo. Ha. O mwana wa mwenda pitu mwenda ugo nono fwala ugo eti.
Amina.
Ha ha. Ugo nono fwala ugo. Alafu najua pia nulukani. Ingawa kuna kuwepo na wewe nguo unayoipenda hata hii basi isikose na hii basi eti hata hii basi isikose na hii nguo unayoitaka. Kwa sababu ukivaa wewe ni huyu umemwakilisha, akivaa huyu ni wewe umemwakilisha.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Panga kwa jirani na ngakotana.
Ungapanga kwa jirani kugongole mugobe kwa kunangani nyumba. Kila mtu ana matatizo yake. Leba ba mama ba manga pano balipiti bini. Ah, yeah. Ay ay ay. Alafu pe wale bamonga pano bikalile. Yani hana shida na pipija wapito na mugosi wangu ile kyakulya kinga. Aya ndungatilia kyoko mugosi wangu. Eti baba kuta. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme?
Sema tukone.
Utasimulia baadaye uliyemsimulia sujenge kugenda kubona bekupanga jibe kupanga. Ah, nekati tema kigange sitengo tukule maisha juu. Tukule maisha juu. Maisha yana changamoto kama nilivyosema. Milima na mabonde. Je, shukuru, si umeingia kwenye uwanja watakuchezea viti, karibu kwenye chama chetu, karibu karibu. Alafu pa mione sekindani mwe baya. Ibomba za nyimbo zote zili mbombo. Viti wifi karibu nyumbani ni wana najibisha. Omutwalo mbwani. Omutwalo ni mbombo ndani. Wene bakasile ndani boka bakalubale bakwamenji. Binena kwa maana wana. Wifi karibu nyumbani. Mama bana mika wape vitu wifi karibu. Hapo wifi kwa mwana juu wewe nini chimo. Omwenda mwiti ndidesa. Omutwalo mbwake. Omutwalo mbwake. Ndamwiti ndidesa mulona abana nacho komande moliti. Wifi twende nyumbani. Tukwimba popendani, timba vule vule. Ila ungatafakari uti kweli kumbe sherehe ina mambo sherehe. Msio mnacheza cheza tu, mwe mnatafakari na nyimbo zinapoimbwa zinaimbwa namna gani? Mama kaka kufanya muziki kumbe nyimbo zinapoimbwa. Basi tubakutilira lelo. Bakutilira. Javikala nene kutilira. Javikala. Mwe mutwalumbwa mukafunke butolani. Mongo nibapeseri mongere tu. Uleka piwa naso ni nambe na mfwali pete ha Asante sana. Nambe na mfwali pete Tumezoea kwenye familia kupokea mambo makubwa makubwa na kusema asante. Ninyi wanafamilia na wengine mliokaa huko najua mnaweza kujibu eti. Wewe ni junagere pitwala munyumba nambe kaperemendi kwa ndala kwa mwene nambe kwa mugosi kwa mwene kapipi. Ampere. Aloliti. Oboge. Adasira sabu kweli. Alisema asante au ati na nyumba fyafi peremende finbe kumele ni jasu wako na kwa peremende.
Anashukuru afu anacheka anafurahi.
Mazito matatu. Hata kama ni kitu kidogo wewe shukuru. Ukienda Ujerumani wazungu wanaleta zawadi ua. Anasema naenda kumsalimia rafiki yangu kule, amebeba ua. Utubu batututu wametunduka nimubyalile. Achulile safari aombili heli nabuli. Paka. Usidharau, ni moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu alumbwaye. Mtu alumbwaye. Ni moyo wa mtu. Si kuangalia ile zawadi, ni moyo wa mtu. Unatakiwa ushukuru, sema asante. Unapokula chakula kula, sema asante. Tuna vyakula mbalimbali, vyote vinatakiwa kushukuru. Onyesha shukrani unavyopokea zawadi yoyote ile. Alafu kuna jambo la tatu, samahani. Kuomba msamaha ni kitu cha muhimu. Kuwa na toba ukikosewa. Usifanye ibada ya ndoa kama mmekosana. Bwana Yesu apewe sifa. Ninarudia, kama mmekosana msifanye ibada yani ya ndoa. Kusamehe na kusameheana ni jambo muhimu sana. Kusamehe na kuachilia. Wapo Hadija bandamwiti didesa situluta na jona kora. Tamu kisesene kweli, lakini mnena keseni kana kwa sababu ndio mganga. Siwazui, mkiona tena nacheza na baba yake wa mwenzetu anaita sema wifi karibu nyumbani, mpepere mpepere mpepere. Mara kwa wifi yake. Ah, wangamti shemeji karibu nyumbani, bwana kwanza wapo nina mikiti shemeji kwa mimi. Shemeji karibu nyumbani, paona vitobo kana vitobo. Haya jamani, hebu tuendelee na somo letu, karibu nitahitimisha hapa. Tunatakiwa kutunza siri zetu za ndani.
Kwa wanandoa, kutoheshimiana kwa wanandoa. Heshima hainunuliwi ndugu zangu. Heshima hainunuliwi. Heshimu, utapata heshima. Biblia inasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Lakini yapo mambo yanayoweza kuongeza upendo na thamani katika ndoa. Upendo na thamani ni mambo ambayo mara nyingi watu wanapofunga ndoa tumeyazungumza, lakini hata sasa napenda nikumbushe tu kwamba katika ndoa kuna neno la pole. Neno la pole nimetafuta kwenye kamusi ya Kiswahili sanifu nikapata maana yake kwamba fanya kwa utulivu. Pole. Fanya kwa utulivu, taratibu, bila fujo au nguvu. Taratibu, bila fujo au nguvu. Pole. Wapo watu wanapenda kupokea akisema pole aseme asante, lakini yeye hasemi pole kwa wengine, kwa mwenzake. Hii ni shida kubwa, sio kidogo. Ila ukisamehe na kuachilia, jua kwamba amekosea leo, ulete jibu kwamba na mimi kesho nitafanya nini? Nitakosea. Leo amekosea na mimi kesho nitakosea. Mungu atubariki sana, tuone ya kwamba ibada hii si kwa hawa. Na ndio maana utakuta watu wanachukua kumbukumbu. Onga bapashe kumwanda ubona basi emile lakini. Ila sisi tuliokaa hawa wana nafasi wakati mwingine kukumbuka mambo haya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mungu atubariki sana na Mungu abariki neno lake. Tusimame, tutaimba wimbo namba 52, tenzi za rohoni namba 5. Jina lake Yesu tamu tukilisikia, utupoza tena, utuondolea, utuondolea,
Utuondolea,
Lenye baraka, tunakuomba imarisha upendo katikati ya vijana wako. Tukumbushe hata sisi pia kulikumbuka neno hili katika maisha yetu. Kuomba ni kwetu, kubariki ni kwako. Narudisha kwako utukufu na heshima, kwa kuwa Mungu umestahili heshima. Amen.
Amen.
Asante, tuketi, nikaribishe kwaya wa mama kuimba.
Tumaini wapo msemaji.
Tumaini.
Tumaini.
Tukaribishe kwaya Tumaini mliopo.
Eti mtapitika ndani kwa madhabahu kuno, ngoja niwajibu. Ndoa ni zawadi ya Mungu iliyokusudiwa kwa ajili ya furaha na nguvu ya wote wawili wanaoingia katika ndoa kwa manufaa ya jamii nzima ya kibinadamu. Mungu alituumba mme na mke na akawakirimia wanadamu vipawa vya mtu kuwa mwenzi, uwezo wa kupenda na kutunza na kulea watoto. Yesu alithibitisha agano la ndoa na akafunua upendo wa Mungu mwenyewe wa kujitoa pale msalabani. Roho Mtakatifu wasaidia wale walioungana katika ndoa kuwa alama hai za neema, upendo na uaminifu wa Mungu. Aidha, ndoa ni tukio la kibinadamu likiambatana na viapo vinavyoshuhudiwa hadharani. Katika ibada, ahadi hizi huzungukwa na uwepo wa mashahidi maalum na watu wa Mungu wengine, pamoja na ushahidi wa neno la Mungu na sala za baraka kwa wahusika. Mika Frenki Sovela na Anaita Idi Ngogo, wapendwa katika Bwana, mmesimama mbele ya Mungu mtakatifu na mbele ya usharika huu kuifunga ndoa yenu. Ndoa ni zawadi toka Mungu. Sisi tunawaombea ili Mungu Mwenyezi awabariki na kuwaongoza katika unyumba wenu siku zote. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu wake muunganishwe ili muishi pamoja kwa kusaidiana na kusikilizana siku zote. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba uliye mbinguni, twakusihi kwa ajili ya hawa ndugu zetu Mika Frenki Sovela na Anaita Idi Ngogo, uwajalie kuanza unyumba wao katika jina lako. Uwasaidie siku zote kuishi pamoja mbele zako na kufika kwenye uzima wa milele. Amen. Sikilizeni neno la Mungu jinsi linavyotufundisha kuhusu ndoa. Mungu akasema, si vema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo aliwaumba mwanzo mtu mume na mtu mke. Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Hata Mungu akawabarikia, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Sikilizeni jinsi Kristo anavyofundisha kwa vinywa vya mitume wake Paulo na Petro, akikaza kuwa mme na mke waishi pamoja na kuwa na hali ya kunyenyekeana katika kicho cha Bwana. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wenu, kwa kuwa mme ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, ninyi nanyi sameheni vivyo hivyo. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana. Na sasa Ninawauliza hapa mbele ya Mungu na usharika huu wa Nungu mtaa wa Ibonde na mbele ya mashahidi wenu hawa. Wewe Mika Frey Sovela unakubali na kutaka kuoana na huyu anaitwa Idi Ngogo kuwa mke wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana. Utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine. Utakaa na huyu peke yake mpaka kufa?
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Wewe anaita Idi Ngogo, unakubali na kutaka kuoana na huyu, unakubali na kutaka kuoana na huyu Mika Frey Sovela awe mme wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana. Utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine. Utakaa na huyu peke yake mpaka kufa?
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Wameonesha na kukiri kwamba wote wawili kwa nia moja wamekubaliana kuungana katika ndoa ya Kikristo kwa uongozi wa Mungu. Kwa hiyo sisi sote wa usharika huu wa Nungu tuone wajibu wetu wa kuwasaidia na kuwaombea. Tuombe. Mungu mtakatifu, ujuae mawazo ya kila mtu, tunawaleta ndugu zetu hawa mbele yako. Uwasaidie sasa wanapoweka ahadi ya kuungana katika ndoa, ili wawe na ahadi ya kweli mbele yako na mbele ya usharika huu na mbele ya watu wote. Amen. Naomba tuketi kwanza.
Tunaposoma maandiko katika Biblia na wakuta wanawake wenye hekima na busara, wale waliojua nini maana ya ndoa, walioutambua wakati wa familia zao, wale waliojua nini Mungu anasema, waliotii waume zao hata wakati wa shida. Tunaposoma maandiko katika Biblia na wakuta wanawake wenye hekima na busara, wale waliojua nini maana ya ndoa, walioutambua wakati wa familia zao, wale waliojua nini Mungu anasema, waliotii waume zao hata wakati wa shida. Namuona Abigaili yule mke wa Nabali alivyomtetea mumewe mbele ya Daudi. Maneno yake mazuri matamu yenye hekima na busara, mapema yalishusha hasira ya mfalme Daudi. Nabali alipona kufa mikononi mwa Daudi, kwa hekima yake mwanamke yule Abigaili. Namuona Abigaili yule mke wa Nabali alivyomtetea mumewe mbele ya Daudi. Maneno yake mazuri matamu
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Mwisho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako ya kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Amen.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa waaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Wapendwa katika Bwana, amesimama hapa mbele ya Mungu na mbele ya usharika huu. Ninamuomba kila mmoja wenu akiri kwa mdomo wake ahadi ya ndoa yenu. Amen.
Mimi Michael Frank Sovela nakubali na ninaweka ahadi ya kuoana na wewe Anaita Idi Ngogo kuwa mke wangu kwa maisha yetu yote. Niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakavyokutenganisha, kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na usharika huu.
Gogo, nakubali na ninaweka ahadi ya kuoana na wewe Michael Frank Sovela kuwa mume wangu kwa maisha yetu yote. Niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha, kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele ya Mungu na usharika huu.
Nawauliza ninyi wadhamini, Nawauliza ninyi wadhamini, je, ninyi wadhamini mnakubali kuwasaidia hawa wawili katika ndoa ya Kikristo?
Ndivyo, Mungu atusaidie.
Kwa kuwa mmesha ahidi mbele ya Mungu Kristo, mimi kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa mamlaka ya kanisa ninawatangazia mbele ya usharika huu na mbele ya Mungu mtakatifu kuwa ndoa yenu imebarikiwa. Basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Tuombe. Mungu mwenyezi yote, muumba Baba yetu, ndiwe uliyesimika ndoa toka kale, na hivi sasa kwa mapenzi yako umewaunganisha Bwana Mika Sovela na Bibi Anaita Ngogo katika ndoa takatifu. Twakushukuru kwa neema hii na kukusihi uwafahamishe huruma zako ili waishi katika njia ya Kikristo katika unyumba wao.
Baba, ukae nao, waepushie magomvi yote, uwabariki, uwape uwezo wa kutunza agano la ndoa walilolifanya leo, uwape upendo wa kweli, wapendane maisha yao yote. Amen. Naomba washarika tushirikiane yale maneno. Baba, utulinde sisi sote ili tuweze kuishi kwa imani na kumtii mwana wako Yesu Kristo. Uzibariki nyumba zetu zote, ziwe mahali ambapo wewe unaabudiwa na sifa zako zinavuma. Utusikie kwa jina la mwana wako Yesu Kristo.
Amen. Mube batenda murugano rwa ngurube. Umwe mapafia abana mutawire uwameng'anya kange batabulane umwe babiri uboro mubuleke busumi bali kange mutupulike.
Na mimi nitaongezea 100,000 upande wa Sovela.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Nasema karibu sana. Tunaendelea na sherehe yetu.
Tunsumume pote mage. Pote mage.
Tunsumume pote mage. Ae atemage tunsumume pote mage. Ae atemage tunsumume pote mage.
Tunaomba Mungu atawale.
Tunaomba Mungu atawale.
Tunaomba Mungu atawale.
Tunaomba Mungu atawale. Ae atawale. Tunaomba Mungu atawale. Ae atawale. Utawale. Tunaomba upendo utawale. Ae utawale. Tunaomba upendo utawale.
Amani itawale.
Tunaomba amani itawale.
Itawale.
Tunaomba amani itawale. Ae itawale. Tunaomba amani itawale. Ae itawale. Tunaomba amani itawale.
Amina. Haya sasa ni wakati wa kufunga. Tuombe. Mungu mwenye neema na rehema, umemtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu, ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba yapokee matoleo haya tukuleteayo sasa na mili na roho zetu, viwe dhabihu iliyo hai ya kupendeza na takatifu machoni pako, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimrudishie Bwana nini?
Kwa ukarimu wake wote alionitendea,
Pokea kikombe cha wokovu
na kulitangaza jina la Bwana.
Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako,
umenifungua vifungo vyangu.
Nitakutolea dhabihu ya kushukuru
na kulitangaza jina la Bwana.
Tuombe. Mwenyezi Mungu mtakatifu, ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, ipe neema, ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunawaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu. Utujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Tujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
ufalme wako Yetu. Jina lako litukuzwe. Kwa jinsi sisi nasi tunavyosamehe. Jina lako litukuzwe. Usitutie kamwe majaribuni. Jina lako litukuzwe. Bali utuokoe kutoka uovu. Jina lako litukuzwe. Kwa kuwa wako ufalme. Uhimidiwe Bwana we mfalme wetu. Jina lako litukuzwe. Bwana akae nanyi. Tumuhimidi Bwana. Mwinulie Mungu moyo wako, uzipokee baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukuhurumia. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ameni. Amen. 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 Mungu ni pendo. Haleluya. Mungu ni pendo, anipenda. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni.
Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, ana watu.
Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Mungu ni pendo, anipenda. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametuongoza tukianza ibada hii mpaka sasa tunapoahirisha, lakini kuna jambo moja ambalo lilikuwa limesahaulika.
Sana, mbarikiwe sana. Mungu awatangulie, awabebe katika maisha yenu. Safari hii iwe yenye baraka kwa watu na Mungu pia. Mungu awatangulie. Wazazi wetu, Mama Mika, pande zote mbili, na washukuru mlipofikia hapa, sio haba kutunza hii watoto wenu hawa. Ninawashukuru sana, mbarikiwe sana. Tumesikia wimbo wa ndugu zetu, ndugu yule aliyeimba. Wakina mama tumejifunza? Au tumesikia tu? Tulikuwa tunaimba tu, tumejifunza? Tumeshuka kiwango. Ndio maana watoto wetu wanapotea. Hatuombi. Tunahitaji kumuomba. Kila wakati shetani ni wa kushindwa. Anashindwa ni kila wakati ni wa kushindwa. Apanda sifanye ni shetani ni wa kushindwa.
Ndio.
Mshike watu wa Mungu, mshike maombi ili watoto wetu wasiangamie. Hatuhitaji watoto wetu waliotoka kwenye matumbo yetu waangamie. Hapana, Mungu atusaidie. Mungu atubebe na sisi sote, hata wakina baba. Tumesikia wimbo, sio hekima kwetu tu. Kila mmoja akiwa na hekima katika nyumba yake, hakuna ambacho kitabomoka. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee tunaye mama katibu mkuu, naomba karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu alumbwaye. Tunakushukuru mchungaji kwa kutupa nafasi hii, lakini kwa kutukaribisha mahali hapa. Lakini kipekee ninapenda kumshukuru sana familia ya Sovela na akina Ngogo. Maandiko yanasema mtoto mwenye hekima humfurahisha baba yake, mwana mpumbavu ni mzigo kwa mama. Anaita na Mika, hamjawa mzigo kwa mama, mmekuwa baraka kwa kina mama. Nimefika usharika wa Nungu mtaa wa Ivonde kwa mara ya kwanza kwa sababu Anaita na Mika mmekuwa baraka kwa mama. Mungu awabariki watoto wetu. Tunawaombea, Mungu aendelee kuwalinda na nyinyi mfikie umri tulio nao sisi na mzidi na ndoa yenu iwe yenye baraka. Asante sana.
Huyu ni wifi yangu, tumeongezana, tuko pamoja, lakini sisi tumeshamaliza hapa. Ni wifi yangu kwa mama zetu wa kutoka Uyole, tumeongezana.
Tunapoimba wimbo, tafuta wimbo pambio wakati hao wanaweka saini kwenye hati zao za ndoa. Karibu. Tupokee salamu hizo kwanza kwa mazito matatu. 1 2 3, 1 2 3. Barikiwe na Bwana.
Haleluya. Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Nimempa Anaita, unaweza kutunza mzazi wa Anaita. Najua mnaelewa, unaweza kutunza mzazi wa Mika au Mika mwenyewe akatunza au yeye mwenyewe atatunza, mtaangalia nini. Lakini naomba muangalie heshima ya hizo hati, kama mtaweza kuweka nanili kwa msaada. Mwambie lamination, inapendeza sana. Ni vitu muhimu sana, ni vitu muhimu sana. Sio vya kwetu, ni vya kiserikali. Mtu alungua. Kwa hiyo naomba mzingatie hilo. Nakala moja inakuwa kwa huyu, nakala moja kwa huyu, nakala moja inakuwa kwangu mimi mchungaji ofisini, nakala moja inaenda kwa kazi nani Dar es Salaam, kwa sababu sio mali yetu, mali ya serikali. Mtu alungwani. Kwa hiyo sasa tunapotoka sasa tutatuburudisha kwa wimbo. Mtafanya kama jana, watangulie hao. Asante. Naomba wengine mtapisha njia, mtatangulia maharusi kutoka, wengine mtafuata nyuma.
Nasema wewe ni Ebeneza. Nimefika, nimeona ukiponya, na sasa ninasema wewe ni mponyaji. Nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Nimefika mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Nimeona ukitutunza, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza. Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza. Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza.
Asante wote mlioshiriki ibada. Nimwombe Mama Askofu pamoja na wale wawili wageni waliokuwepo humo ndani, karibuni ofisini baada ya kuhitimisha haya. Tuseme wote neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Kristo aliyekuwa pamoja nasi basi atawanyika pamoja nasi kwa ajili ya mapumziko husika, na tuenende kwa amani ya Bwana. Amina. Kuna kwani wimbo wa kutolewa kama nitaomba.
Wanamelemeta, watoto wetu wanamelemeta, watoto wetu wanamelemeta, wanamelemeta,
Wanamelemeta, wanamelemeta, wanamelemeta, wanamelemeta,
wanamelemeta,
wanamelemeta,
maharusi wanamelemeta,
wanamelemeta, wana waka waka, wana waka waka,
waka waka,
wana waka waka, wana waka waka,
watoto wetu wana waka waka, watoto wetu wana waka waka.
wana waka waka, wana waka waka.
Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Sasa imekuwa hayawi hayawi, sasa imetimia. Hayawi hayawi, sasa imekuwa hayawi hayawi, sasa imetimia. Twashangilia kwa vijana wetu wameshinda ujana, wametimiza agizo la Mungu. Twashangilia kwa vijana wetu wameshinda ujana, wametimiza agizo la Mungu. Hayawi hayawi, sasa imekuwa. Hayawi hayawi, sasa imetimia. Hayawi hayawi, sasa imekuwa. Hayawi hayawi, sasa imetimia.
Mmepitia magumu mengi, lakini leo mmeshinda. Mmepitia kushindwa kwingi, lakini leo mmeshinda. Pamoja na hayo yote, hongereni, twawapongeza sana. Hongereni maharusi, hongereni sana.
Mmefanya uamuzi mzuri, uamuzi wenye busara. Mmefanya uamuzi mzuri, uamuzi wenye busara. Twawapongeza, hongereni sana.
Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe.
Mwanadamu, mwanadamu kae mbali.
Acha kumpinga Mungu mwanadamu, kaa mbali na ndoa ya watu.
Mwanadamu, mwanadamu sitenganishe. Wewe mwanadamu, wewe mwanadamu, mwanadamu kae mbali. Alichokiunganisha Mungu hakuna wa kutenganisha. Mwanadamu, mwanadamu sitenganishe. Kifo tu kiwatenganishe, Biblia yasema wazi. Kifo tu kiwatenganishe, Biblia yasema wazi.
Ya kwanza katika ndoa yenu. Tangulizeni Mungu, mpeni nafasi ya kwanza katika ndoa yenu.
Kila kitu mwiteni yeye, mambo yote mwambieni yeye. Kila kitu mwiteni yeye, mambo yote mwambieni yeye. Tangulizeni Mungu, mpeni nafasi ya kwanza katika ndoa yenu. Tangulizeni Mungu Baba, mpeni nafasi ya kwanza katika ndoa yenu.
Uwepo wa Bwana ukae pamoja nanyi. Amani ya Kristo yatangulie. Mungu akawabariki, akawe ngao yenu. Mungu awe mshauri, awasimamie kwa kila hatua. Abariki nyumba yenu. Wakati wa taabu mkimbilie yeye.
Mmepitia magumu mengi, lakini leo mmeshinda. Mmepitia kushindwa kwingi, lakini leo mmeshinda. Pamoja na hayo yote, hongereni, twawapongeza sana. Hongereni maharusi, hongereni sana.
Mmefanya uamuzi mzuri, uamuzi wenye busara. Mmefanya uamuzi mzuri, uamuzi wenye busara.
Twawapongeza, hongereni sana.
Alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe.
Mwanadamu, mwanadamu kae mbali,
Acha kumpinga Mungu mwanadamu. Kaa mbali na ndoa ya watu.
Mwanadamu, mwanadamu sitenganishe. Wewe mwanadamu, wewe mwanadamu, mwanadamu kae mbali. Alichokiunganisha Mungu hakuna wa kutenganisha. Mwanadamu, mwanadamu sitenganishe. Kifo tu kiwatenganishe, Biblia yasema wazi. Kifo tu kiwatenganishe, Biblia yasema wazi. Tangulizeni Mungu, mpeni nafasi ya kwanza katika ndoa yenu. Tangulizeni Mungu, mpeni nafasi ya kwanza katika ndoa yenu.
Kila kitu mwiteni yeye, mambo yote mwambieni yeye. Kila kitu mwiteni yeye, mambo yote mwambieni yeye. Tangulizeni Mungu, mpeni nafasi ya kwanza katika ndoa yenu. Tangulizeni Mungu Baba, mpeni nafasi ya kwanza katika ndoa yenu.
Uwepo wa Bwana ukae pamoja nanyi. Amani ya Kristo yatangulie. Mungu akawabariki, akawe ngao yenu.